Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mkoa wa Tanga, Tanga UWASA, imetoa wito kwa wananchi wanaotumia mitandao ya maji taka kuwa na matumizi sahihi ya mitandao hiyo ili kupunguza changamoto ya kuziba kwa mifereji ya maji taka. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa Tanga UWASA Geoffrey Hill, ambapo amesema kuwa ni vyema wananchi wakatumia mifereji hiyo ipasavyo ili kuzuia changamoto ya uzibaji wa mifereji.
Changamoto kubwa ambazo tunazishuhudia ni matumizi mabaya ya mfumo wetu wa maji taka. Wananchi wengi wanatupa taka ngumu kwenye mfumo wa maji taka, kwa hiyo inapelekea kwenda kuziba. Mara nyingi kila tukienda kufanya kazi unakuta tunakutana na nguo zimeingia kwenye mfumo wa maji taka, tunakutana na pampers zimeingia kwenye mfumo wa maji taka, pedi zimeingia kwenye mfumo wa maji taka. Sasa zile kwa vyovyote ikikutana na bomba la inchi 4 itaenda tu kublock sehemu, itakaa. Kwa hiyo baadaye maji yanaanza kurudi kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo tunaomba wananchi wafuate taratibu ya matumizi ya mfumo wa maji taka, waache vile vitu ambavyo automatically tayari viko kwenye mfumo wa maji taka. Kwa sababu naamini hivyo vitu ambavyo tunavikuta mle, mtu hawezi kukidumbukiza chooni. Mara nyingi atakuta ameenda kufungua chemba akadumbukiza kama ni nguo. Wewe unaweza kutumbukiza nguo kwenye choo cha kuflash. Kwanza haitaenda kuanzia kwenye choo chako, si ndio? Kwa hiyo unakuta wanafungua zile chemba, zile chemba nyingi ziko mabarabarani huko wanatupa. Kwa hiyo tunaomba wananchi watusaidie, waache ule mfumo ni wa maji. Mfumo wa maji taka ubaki kupitisha maji. Taka ngumu zina mahali pake, ndio maana kuna madampo na baadaye waga zinaenda kuchomwa moto taka ngumu.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo amesema mamlaka yake imeanza kutatua changamoto ya kuziba kwa mitandao ya maji taka katika baadhi ya mitaa na kwamba itaendelea kufanya zoezi hilo kila eneo lenye changamoto.
Sasa hivi tuna tatizo kubwa sana barabara ya 10 kwa Makoko pale msikiti wa Ijumaa. Tatizo hilo lina takriban mwezi sasa. Kila mara tulipojaribu kutafuta palipoziba ni wapi, tumekuta hatupapati. Mpaka kuja kupata suluhisho tumepata sasa, na pia tubadilishe kipande kirefu sana cha bomba. Na bahati mbaya tunabadilisha wakati pia ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto ya kazi kuwa slow. Wakati nyinyi mnataka mfanye kazi, udongo umelowana, hamwezi kurudisha barabarani na mambo kama hayo. Lakini kazi zinaendelea. Tumefika sehemu nzuri, bado kidogo tumalizie, tukakuta nyaya za umeme zinatuzuia. Jana sisi tumeenda TANESCO kwenda kumuomba meneja wakate umeme lile eneo kipindi ambacho sisi tunafanya kazi. Sababu kile kijiko tunachochimbia kinaweza kugusa zile nyaya za umeme pale juu ili kuzuia. Na tunashukuru TANESCO ametusupport vizuri, na leo asubuhi kweli eneo lile walienda wakakata umeme ili sisi tuweze kufanya kazi na kazi inaendelea.
Meneja ufundi wa Tanga UWASA Mhandisi Rashid Shabani anasema ujenzi wa nyumba nyingi umekuwa sababu kubwa ya kuziba na kujaa kwa mifereji ya mitandao ya maji taka.
Taka kutoka kwenye majumba ya watu, lakini watu wameongezeka, na kwa hiyo ukichukua maji ya watu na kuchukua maji ya mvua hizi zinazonyesha yakiingia kwenye ule mtandao, utakuta mtandao unazidiwa, hauwezi kubeba maji yote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo tumejaribu kuwaini, tunaendelea kufanya survey ya kuona maeneo gani hasa yanayoweza kupitisha maji ya mvua ili yakaingia kwenye mfumo wetu, ili ikiwezekana yale maeneo basi tuyazuie. Kama yale maji yakiwa yanatapakaa kwenye uso wa ardhi, tunapulizia dawa kwa ajili ya kuua wale wadudu ambao wana madhara kwa binadamu. Lakini kingine tunatafuta solutions. Moja wapo ni hiyo kwamba angalau basi tuzuie yale maeneo yanayopitisha maji ya mvua kuingia kwenye mfumo wetu. Lakini kingine kabisa ni kutafuta mradi sasa, kupata ufadhili wa fedha tutekeleze mradi mkubwa wa kufanya kubadilisha mabomba chakavu.
Alawi Ahmed ni meneja huduma kwa wateja. Hapa anaelezea utaratibu wa usomaji bili ulivyokuwa na changamoto.
Sisi tunajitahidi kuwashirikisha wateja kila ambapo wasoma mita wetu wanakwenda kwa nyumbani, majumbani kwa wateja kusoma mita au kwenye ofisi zao, wanawashirikisha, lakini kuna ugumu kwenye kutekeleza hilo na ni ngumu sana kwa mazingira yetu sisi ya kimaisha. Atafika msoma mita nyumbani, atagonga hodi, anaweza asijibiwe au anaweza akaambiwa tu soma wewe ondoka. Tunapata sana aina hiyo ya majibu kutoka kwa wateja, lakini tunajitahidi sana kuwashirikisha, na tulivyoona kwamba hiyo wao wanahitaji sisi tuwashirikishe, na sisi pia kwenye mkataba wa huduma kwa wateja tumesema kwamba tutawashirikisha kwenye usomaji na tunaendelea kutoa elimu. Tulipoona kwamba sasa ushirikishaji ule wa physical unakuwa ni mgumu kutokana na wao kutopokea sisi vizuri, tukatengeneza mfumo wa utumaji wa message kwamba meter reader akisoma akiiposti kwenye system kutokea kwenye simu yake pale, kwa sababu tunasoma kwa kutumia simu, akiposti kwenye system, system inatumia message hapo hapo.
Mimi ni Neema Adrian. Usikose kutembelea Mwambela Online TV kwa habari motomoto.